Ya mjini Konde Gang. Hiyo hamna soli jua. Umeelewa vizuri. Na Harmonize lazima nimfute viatu. Hilo halina ubishi. Umeelewa vizuri. Hilo lipo wazi. So poa. Wanangu sandakalawe. Wanangu sandakalawe. Wae jeshi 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 tembo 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 tembo. Wae wae tembo wae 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 wae. Ngoja kwanza. Hiyo ndo habari ya mjini. Habari ya mjini Konde Gang. Hiyo hamna soli jua. Umeelewa vizuri. Na kitu ambacho watu hawajakigundua, Konde Boy sio mtu wa kuongea. Konde Boy anafanya. Umeelewa? Watu wengine wao wamezoea kuchonga, wanaongea wanaongea, lakini Konde Boy yeye anafanya. Umeelewa? Na anadhihirisha kwamba mimi siongei, mimi nipo kwa ajili ya kufanya. Umeelewa? Habari mpya watu wanayo na habari imemwagika, kila mtu anajua. Bilioni 1.5, yani bilioni 1 na milioni 500 mjengo umenunuliwa hapo. Umeelewa? Gorofa moja unapata zile gari dazani moja.
Zile za Monde.
Zile za Mondi unapata dazani moja 12. Hiyo ndo habari iliyopo. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nakwambia Konde Gang yeye haongei ongei. Konde Gang yupo kwa ajili ya kufanya. Umeelewa? Na vitu anavyovifanya vinaonekana. Umeelewa? Kwa hiyo hilo halina ubishi. Kwa hiyo amenunua mjengo na atachukua vijana na vijana watafanikiwa kupitia yeye. Hilo lipo wazi na halina ubishi.
Jeshi.
Alivyoondoka tu upande wa pili wamechonga sana, Harmonize ameondoka. Tutaona sasa upande wa pili WCB huko ameondoka sasa hivi tutaona, lakini tangia aondoke Harmonize mpaka leo hii hapa, tangia wape milioni 600 zao na kila kitu, tangia malizane nao akawaachia achia na zile TV alizokanunua, flat flat alizokanunua akawaachia pale WCB, ana habari nazo, akarudi huko akaanza kazi peke yake mpaka leo wewe umemwona Harmonize amechuja.
Upande wa pili wapi?
Ndo kwanza Konde Boy anazidi kupaa. Konde Boy anazidi kupaa, yani anapaa kiutu uzima na hana ubishi.
Kaliona wazee kule Chitoholi.
Lazima uone wazee, huwezi kufanya kazi bila kuona wazee, lazima uone wazee. Wazee lazima uone. Hata Yanga wenyewe wana mzee Msisi pale, mzee nani yule? Mzee Mpili.
Mpiri.
Kwa hiyo hata Konde Boy lazima awe na wazee. Namna gani sio na wazee? Mimi mwenyewe wazee ninao. Hata kama kazi zangu za mia mia, lakini wazee ninao. Namna gani usipitie kwa wazee? Wazee ndo kila kitu. Bila wazee utaishi maisha haya?
Kwenda kuchaji.
Lazima uende ukachaji kwa wazee. Wazee ndo habari ya mjini.
Wazee walimzingira Harmonize.
Alafu kitu ambacho watu hawajakigundua, Harmonize ukijaribu kumtafsiri vizuri, yani ukimwangalia vizuri, kwa mimi hapa kijana kama mimi, Harmonize namuona kama kitabu. Kwa maana gani? Mimi ninavyomwangalia Harmonize, yani naona kama nikiangalia lifestyle ambayo Harmonize amepitia, au sio? Mimi naona yananipa mafunzo. Yani mimi kama mimi yananipa mafunzo, na kijana yote ambaye anajitambua, umeelewa? Ukijaribu kuangalia maisha ambayo Harmonize ameanza nayo tangia alikotokea mpaka hapa alipo, lazima uamini kama maisha yanabadilika, umeelewa? Na usiishi kwa kukalili. Wewe ukiishi kwa kukalili umepotea, umeelewa? Kwa hiyo Harmonize mimi namuona kama kitabu Konde Boy. Yaani mimi najifunza kupitia kwake. Hata kama life yangu sasa hivi sio nzuri, lakini najipa imani na mimi ipo siku, au sio? Kwa namna yoyote ile, kwa kazi ya aina yoyote ile. Maana sisi wengine tunampenda Harmonize, lakini kipaji sisi hatuna kipaji cha muziki. Sisi tuna kazi zetu zingine. Lakini kupitia kazi zingine hizo hizo ambazo tunazifanya, tuna imani na sisi tutatoboa. Umeelewa? Kwa sababu hata Konde Gang Blaza mwenyewe ametokea kwenye maisha ya chini. Umeelewe? Mpaka leo hii hapa kila mtu anamjua Tanzania hii. Harmonize hamna sio mjua Tanzania hii. Umeelewe? Kwa hiyo hata sisi ambayo tuko nyuma yake tunajipa moyo na kila tukimwangalia tunajifunza kupitia kwake. Hatukati tamaa. Umeelewe? Marufuku kukata tamaa. Never give up. Umeelewe? Sisi tunapambana. Umeelewe? Lakini mimi kama mimi nguvu kubwa nikimwangalia yule jamaa.
Ndo nazidi kujipa moyo na ndo nazidi kuwa na nguvu ya kupambana mtoto wa kiume, kwa sababu najua hata kama nimetokea kwenye familia duni, ipo siku, umeelewa, na mimi nitapaa, umeelewa, na nitakuwa maarufu, umeelewa, hata 200 nitaimiliki. Sio, unanielewa vizuri? Lakini najipa imani kupitia yule, kwa sababu yule ametokea kwenye familia ya chini.
Yule nani?
Harmonize Konde Boy. Mimi najifunza kupitia Harmonize. Yaani Harmonize mimi ndo kitabu changu. Umeelewa? Yaani future nikimwangalia Harmonize ndo future yenyewe yangu mimi. Umeelewa? Najipa moyo. Yaani sitokata tamaa mpaka naingia kaburini.
Never give up.
Yaani hiyo never give up mpaka nadondoka kaburini. Sikati tamaa maisha haya. Mimi naendelea kutafuta. Wewe ni dharau, nifanye wewe niite jina lolote. Mimi usione hivi ndugu yangu, mimi sio star lakini mimi naitwa Chawa. Lakini mimi siwezi kumkasirikia mtu anayeniita Chawa. We niite tu Chawa. Umeelewa? Huwezi jua Mwenyezi Mungu amelenga nini au Mwenyezi Mungu ana kusudio gani. Hilo neno Chawa unaloliita wewe inaweza kawa ndo chachu ya mafanikio kwa Konde Boy mimi hapa. Maana mimi ndo Babu Chinga la Mboto mwenyewe. Kwa hiyo inaweza kawa mimi ndo nanipa chachu ya maendeleo kupitia hilo jina ambalo wewe unaliona baya kwa upande wako. Umeelewa? Kwa hiyo hata wewe uniite nani, hata uniite nani, mimi sijali. Umeelewa? Mimi napiga kazi na maisha yanaenda. Si unanielewa vizuri?
Sawa. Harmonize tangia aondoke mikononi kwa Diamond Platnumz hajaweza kuteteleka hadi leo hii kasimama. Inakuwaje hii?
Na hawezi kuteteleka kwa sababu si anajituma. Konde Boy anajituma. Umeelewa? Na kazi anazifanya na kazi zinaeleweka. Ngoma yake mpya hii hapa Saidi Kichwa hii. Saidi Kichwa siku tatu ina viewers milioni 4. Ishawahi kutokea hiyo?
Amenunua viewers inasemekana.
Viewers unanunuaje? Wewe ushawahi kununua?
Imevuja hiyo.
Nani ambaye amewahi kununua viewers? Nyimbo siku Sandakalawe hii hapa Saidi Kichwa ina siku tatu viewers milioni 4, haijawahi kutokea. Nani ambaye ashawahi kununua viewers? Kuna wangapi wana hela Tanzania hii? Mbona hawajawahi kununua?
Huko dunia gani inasemekana viewers wa jamaa?
Kusemekana ndo nini? Usilete habari za kusemekana kwenye vitu ambavyo vipo wazi. Kila kitu kipo wazi. Unasemaje Harmonize amenunua viewers wakati viewers wanabonyeza watu na viewers vyote vinaeleweka? Kazi zinaonekana na kila kitu kipo wazi. Mtu unaona kinachoendelea. Nani ambaye ameshawahi kununua viewers? Kwani wengine hawana hela kununua viewers?
Si Harmonize ndio kazi yake kununua viewers?
Inakuwaje kazi yake kununua viewers, wengine hawana fedha ya kununua viewers? Yale ni mafanikio yake. Kwa hiyo kama watu wanaongea ndo wao wa upande wa pili. Umeelewa? Hao wao wa upande wa pili ndo wanaleta figisu figisu kama hizo. Lakini kazi zinaeleweka. Umeelewa? Na Harmonize anaendelea kutamba.
Sanda Kalawe.
Sandakalawe Saidi Kichwa, hiyo haina ubishi. Sandakalawe sasa hivi ndo habari yenyewe ya mjini.
Bwana makofi kidogo.
Sandakalawe ndo habari ya mjini. Hilo halina ubishi. Sandakalawe lina ubishi. Kila unakopita sasa hivi kama uswazi kwetu sisi huko. Kila unakopita Saidi Kichwa. Nitamweka wapi? Kila unakopita. Hamna kwa kumweka Saidi Kichwa.
Sanda Kalawe.
Itashindwa kufanya vizuri, itashindwa kuona viewers nyingi wakati watu wanaielewa na watu wanaisikiliza. Lazima ifanye vizuri Sandakalawe Saidi Kichwa. Haina ubishi.
Haipingwi.
Yaani hiyo ndo habari ya mjini. Mjini sasa hivi habari ya mjini ndo Sandakalawe.
Bwana.
Nani anabisha hapa Sandakalawe sio habari ya mjini?
Jamani, nani anabisha hapa mwanangu?
Haipingwi.
Saidi Kichwa ndo habari ya mjini. Hata ukimuuliza huyu, muulize yote hapo. Hata wewe mwenyewe ukijiuliza, utajipa jibu kwamba Sandakalawe ndo habari ya mjini. Habari ya mjini ndo hiyo. Hiyo haina ubishi. Hilo lina ubishi, kuna sio elewa dunia hii. Sandakalawe sasa hivi kila mtu kwenye simu anayo. Saidi Kichwa nitamweka wapi na mkongo nishampakaza. Wauni Sandakalawe. Hiyo haina ubishi. Hilo lina ubishi.
Hebu imba kidogo mwanangu, twende hiyo Sanda Kalawe hiyo mwanangu.
Sema Saidi Kichwa nitamweka wapi na mkongo nishampakaza. Wauni Sandakalawe. Oya Sandakalawe. Wanangu Sandakalawe. Saidi Kichwa nitamweka wapi na mkongo nishampakaza.
Bwana we.
Kuanzia hapa nilipo mpaka kwa wengine wanaoangalia pembeni mpaka Uswazi.
Sanda Kalawe. Sanda Kalawe.
Sandakalawe Saidi Kichwa. Hatuna kipaji cha kuimba lakini huyo jamaa tunamkubali.
Konde Boy.
Pande tunavyoweza kuimba tunaimba hivyo hivyo, hata tukifunika utajazia mwenyewe. Sio tukifunika wewe funua, jazia tuondoke.
Walisema Harmonize atapotea.
Kupotea anapoteaje wakati mambo unayaona?
Sanda Kalawe.
Hawezi Sandakalawe ndio hiyo, wanapoteaje? Wakati inakuwa weka tuweke. Imetoka Attitude, imekuja Sandakalawe, moto ndo ule ule. Umeelewa? Na sio yeye tu, mpaka vijana wake. Vijana wake sasa hivi kila akitoa ngoma, ngoma zote zinawaka. Umeelewa? Akina Ibla, akina nani yule, akina Angela.
Angela.
Akina nani?
Kinata.
Nani wewe mtu wa WCB?
Kinata, Kinata.
Mtu kwa
MC Kinata.
MC Kinata.
nani kwa mtu kwa nani wewe? Kwa Alikiba wewe. Dogo Janja.
Kiri.
Kili sasa hivi naye ndo habari ya mjini. Yaani sasa hivi watoto wote wa Konde Gang sasa hivi hawana ubishi. Moto haushikiki. Konde Gang sasa hivi ndo moto, yani ndo moto fire. Hapa kaliki. Kila mtu sasa hivi anaifuatilia Konde Boy. Hamna sio ifuatilia Konde Boy sasa hivi Tanzania hii.
Sawa sawa.
Si unanielewa vizuri?
Bwana Harmonize Konde Boy anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini kwenye mahusiano kama nakwama hivi ndio inasemekana huko ndio kunampoteza Harmonize.
Habari za mahusiano, kila mtu na maisha yake. Huwezi kumzungumzia mtu kuhusu mahusiano.
Hiyo mzuri.
Si unanielewa vizuri? Habari za mahusiano hiyo ni siri ya mtu. Umeelewa? Kwa hiyo sio la kulijaji sana. Hilo alipo kwenye kazi. Mahusiano na kazi tofauti. Umeelewa? Mapenzi na kazi vitu viwili tofauti. Umeelewa? Kwa hiyo kuhusu mapenzi tunaweza tukatenga kidogo. Umeelewa? Kule kuna muhusu mwenye everybody, lakini hajawahi kufeli. Ndio kitu ambacho mimi nakijua. Hajawahi kufeli.
Bwana Harmonize Diamond Platnumz, nani mkali kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Harmonize.
Harmonize na Diamond nani mkali?
Harmonize Konde Boy ndo mkali.
Jeshi.
Jeshi everybody worldwide.
Huoni kwamba Simba ndio mwenyewe?
Simba wa wapi? Simba wa wapi? Anamkia yeye, Simba yeye. Simba yeye anamkia. Simba yeye anamkia. Worldwide ndo habari ya mjini Konde Boy. Chinga, Babu Chinga ndio habari ya mjini.
Chinga.
Hizo habari za kutuambia Simba, Simba wa wapi? Anamkia Simba yeye. Sisi tunamjua Simba mwenye mkia. Umeelewa? Ndio tunayemjua sisi. Simba yeye sisi hatumjui. Kwenye mziki tunamjua everybody Konde Boy. Ndio ambayo sisi tunamtambua. Hamna mtu mwingine zaidi ya yeye. Kwa sasa hivi yani ndio habari ya mjini Chinga.
Inasemekana kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy, wale vijana ambao wapo kwenye lebo yake wanapotea.
Kupotea vipi?
Hawatoi ngoma.
Hawatoi ngoma, ngoma sisi zishaanza kumwagika sasa hivi na kila mtu anataka kutoa album sasa hivi pale. Konde Gang sasa hivi wanaenda kiulaya zaidi. Sasa hivi kila kijana wa Konde Gang anataka kutoa album. Umeelewa? Wanapangilia mipangilio yao, wanatoa album, kazi zimwagike kama anavyofanya kaka yao. Umeelewa? Wanatoa moja, alafu baadaye unakuja kutoa album. Unaachia ngoma mbili tatu, baadaye unatoa album. Umeelewa? Kwa hiyo vijana wanaandaa album zao. Hawajapoa. Konde Gang hawapoi. Hilo lazima watu waelewe. Umeelewa vizuri?
Konde Gang haipoi.
Konde Gang wanapoaje? Konde Gang wanapoa kuanzia wao wenyewe mpaka sisi vijana wao huku Uswazi. Ndio habari ya mjini, hatupoi.
Bwana, mwezi uliopita tulizungumza kwamba ulizungumza kwenye microphone za PTVTanzania kwamba una mpango hata wa kwenda kufuta viatu vya Harmonize. Mzee baba, hebu niambie imefikia wapi?
Yaani hilo ulilozungumza sasa hivi, hilo sijawahi kulisahau. Yaani hilo jambo la kumfuta mimi viatu Konde Boy worldwide, hilo mimi sijawahi kulisahau. Hilo mimi nimeliwekea kwenye nafsi yangu. Yaani hilo liko kwenye moyo wangu mimi, ujue. Kila mtu ana siri yake kwenye nafsi. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye nafsi yangu mimi nimejiwekea Konde Boy lazima nionane naye. Umeelewa? Lazima nimfute viatu. Yaani hata kwa kung'olewa pua, mimi nitang'olewa pua. Yaani nihakikishe tu Konde Gang mimi nimemfuta viatu. Na hilo yani hilo lipo wazi. Na hilo halina ubishi. Si unanielewa vizuri? Mimi nitang'olewa tu pua. Mimi pua ning'olewe tu. Niko lazi kabisa pua. Mimi Harmonize nimfute viatu. Nataka nimfute Harmonize mimi viatu. Umeelewa vizuri? Nimeshajitahidi sana lakini ipo siku itawezekana. Wameshanipasua pasua sana, wamenipasua sana. Yaani wamenipasua kweli kweli. Hapa ninavyozungumza na wewe, mimi nimekandwa ndugu yangu. Mimi nimekandwa ujue kupitia Konde Boy. Kuhusu Konde Boy mimi nimekandwa kweli kweli. Lakini mimi siwezi kukata tamaa na sijakata tamaa kama nilivyoongea. Mimi sikate tamaa. Mimi ipo siku Konde Boy nitamfuta viatu. Umeelewa? Hilo lipo wazi. Na halina ubishi. Kwa namna yote mara mbili nimechemka na kutokana na zile mbavu kunizuia zuia. Lakini ipo siku mimi hata kilugha nitaongea naye. Yani kiutulivu tu Konde Boy mimi nitafuta viatu na nitaongea naye mimi hata kilugha. Nangu nangu tutaongea. Hilo halina ubishi.
Nembo.
Ile nembo yetu mimi siwezi kumkataa Konde Boy hata siku moja. Umeelewa? Konde Gang mimi siwezi kumpinga. Umeelewa? Kwa sababu nimeshakwambia tangia mwanzo ile mimi naiona kama future ya maisha yangu. Yaani mimi Harmonize namtazama kama kitabu. Si unanielewa vizuri? Sasa mimi siwezi kumpinga na ndoto yangu mimi lazima itimie. Mimi Harmonize nimfute viatu.
Au sio?
Yaani viatu vya Harmonize mimi lazima nifute.
Sawa sawa. Bwana, mimi ningependa uzungumze jambo zito kwa mwanamuziki Harmonize Konde Boy kwa sasa hivi. Angalia pale.
Jambo zito. Mi Harmonize namuombea, au sio? Harmonize mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu amsimamie. Umeelewa eh? Kile anachokikusudia, kile anachotarajia kukifanya kiende bie, kiende vyema. Umeelewa? Kwa sababu sisi tunampenda Harmonize. Yaani sisi tunamkubali kweli kweli kutoka kwenye nafsi. Umeelewa? Hatuongei umbea. Sisi hatuongei umbea. Sisi tunaongea vitu ambavyo vipo kwenye nafsi na vitu ambavyo vipo wazi. Umeelewa? Tunamuombea sana kaka yetu au ndugu yetu Harmonize Konde Boy. Umeelewa? Mwenyezi Mungu amsimamie. Umeelewa? Kile ambacho yeye mwenyewe anakikusudia, umeelewa? Ile mipango yake jinsi alivyoipangilia iende sawa sawa. Ndo jambo ambalo kubwa sisi tunamuombea, na Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, ikiwezekana miaka 400 au 600 kama Harmonize aishi. Umeelewa vizuri? Ili tuendelee kujifunza kupitia kwake. Umeelewa? Kwa sababu Harmonize ni kioo. Harmonize ni kioo cha jamii. Umeelewa? Na ukijaribu kumchunguza Harmonize kutangia alikotokea mpaka hapa alipo, we lazima ujifunze kitu. We kama hujajifunza kitu kupitia Harmonize, we kichwa chako kibovu. Sisi tunafanya mengine mengine yote, lakini sisi akili zetu ziko vizuri. Umeelewa? Na sisi tunaelewa nini tunafanya. Umeelewa? Hiyo ndio habari iliyopo kamkubwa.
Upande wa pili taarabu, au sio?
Upande wa pili wanafanya nini safari hii ndugu yangu? Upande wa pili wengine ndio wao wanaenda kubembeleza bembeleza madem zao huko, mara wakataliwe, hamna la maana. Umeelewa? Upande wa pili sasa hivi hamna gemu. Upande wa pili sasa hivi taarabu ndo zinazungumzwa. Upande wa pili taarabu ndo zinazungumzwa. Kazi hakuna. Si unaelewa vizuri?
Tunakamata, kamata, kamata.
Kamata inakamata nini? Kamata kamata nani? Kamata, kuna mwizi hapa? Hapa kuna mwizi kukamata wao. Sandakalawe watu ndo wanamsikiliza. Wewe unaosikiliza kamata kamata ina nani? Inakamata nini? Mimi sijawahi kusikiliza kwanza tangia imetoka. Nasikia sikia tu, nikisikia sehemu mara moja basi. Lakini sijawahi kukaa nikaisikiliza. Umeelewa? Sasa nisikilize nipe faida gani? Nikamate ukamate nini? Utakachokamata wewe. Hamna maajabu kwa kifupi.
Kamata, kamata.
Kamata kamata nini? Mimi sielewi inaendaje? Mbwa hao hawang'ati hao sasa hivi. Wao ni sandakalawe. Nani sandakalawe? Oni sandakalawe. Oni sandakalawe. Jeshi, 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 jeshi.
Unajua, unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.